Kwa majina mimi naitwa Hashim Loma Makazi. Mimi ndio mwenyekiti wa maskota wa eneo bunge la Kisauni, na wito wangu mkubwa ni kwa gavana wa Mombasa na His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta na Bwana Raila Amolo Odinga. Kwa hakika sisi kama jamii ya skota hapa Kisauni tunasumbuliwa sana, na haya yote ambayo tunasumbuliwa nayo ni mambo ambayo ni mambo ya haki, kwa sababu sisi ni maskwota na hizi ardhi ambazo tumezikalia ni ardhi ambazo wenyewe ni wale absentee landlords. Na kwa hakika sisi tumekaa hapa kwa muda mrefu sana, ama hawa wakazi ambao wamekaa hapa kwa muda mrefu sana, na haya maonevu ambayo yanafanyika, sisi kama jamii ya squatters hapa Kisauni tunatoa mwito huu kwa Bwana Rais wa Jamhuri hii ya Kenya, Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, na Bwana Gavana wa Mombasa, Bwana Ali Hassan Joho. Tafadhali tunawaomba sana kupitia serikali kuu na kupitia serikali ile ya kaunti, mateso ambayo sisi tunayapata kama squatters, tunatoa onyo kwa serikali yetu, ikiwa maonevu kama haya yataendelea, sisi kama jamii ya squatters hapa Pwani, sisi nasi itabidi tuangalie ni njia gani ambayo sisi wenyewe tutaweza kujisaidia, kwa sababu ni juzi tu tumepoteza mwenzetu ambaye alikuwa ni squatter katika shamba hili. Hivi leo askari wamekuja hapa bila oda yoyote, na juzi tumekuwa kotini na koti imesema ile status quo ya hii shamba ambayo imetolewa kama oda iweze kubakia mpaka watakapotoa final verdict. Lakini tunashangaa Bwana OCS wa Bamburi Police Station amekuja hapa na maaskari na kuweza kuwavunjia wale ambao ni squatters wa shamba hili na kuweza kuwahangaisha baadhi ya wengine na hata wengine kuwaonyesha bunduki, kuwaambia kuwa wakifanya mchezo watawaua. Kwa hakika jambo hili sisi kama squatters tunatoa mwito haswa kwa gavana wetu wa Mombasa, kwa mara moja aweze kujitokeza atueleze kwa nini sisi tunateseka na yeye gavana amenyamaza kimya. Hivyo hivyo pia tunatoa wito kwa ile task force ambayo ni ya BBI. Juzi tumepeleka mapendekezo yetu kule kuwa sisi kama squatters wa hapa Pwani tunataka sisi tulindwe hakika kwa hakika, ili tusiweze kusumbuliwa na mtu yoyote, kwa sababu mapendekezo yetu tumeyapeleka kule tukisema ya kwamba zile demolition orders zozote ambazo zilikuwa ni zitolewe ama zimetolewa ziweze kustopishwa mpaka watakapotoa yale mapendekezo yetu katika ile BBI report. Hivi leo tunashangaa polisi wamekuja hapa bila oda yoyote na kuvunjia hawa wananchi ambao hawana lolote ambalo wanaweza kulitegemea, ila ametegemea kile kibanda chake ambacho ameshaweka pale na anaishi na watoto wake. Hivi kibanda kimevunjwa na OCS yeye ndiye amesimamia hii operation. Kwa hivyo sisi, mimi kama chairman wa Maskota ninatoa mwito huu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Bwana Raila Amolo Odinga na Bwana Joho ambaye ni gavana wa Mombasa, tafadhali jambo hili aweze kulishughulikia kwa mara moja, ili na sisi nasi tukae kwa amani katika hili eneo letu bunge la Kisauni. Asanteni sana.
Naitwa kwa majina yangu naitwa Bakari, ni mkaaji wa haya maeneo, na haya mambo tunayofanyiwa si leo peke yake. Majuzi ilikuwa ni ma-GSU, lakini leo waliokuja hapa ni maaskari wa kutoka Bamburi Police Station, na walikuwa na maholgans, na hatungeweza kuwasongelea kwa sababu tulikuwa tukiwafuata wao wanatutolea nini mabunduki, wakisema watatupiga risasi. Imebidi tumuite kiongozi wa Kisauni nzima ili atumuonyeshe vile tunavyopata shida. Kama kuna njia yoyote ambayo anaweza akatuonyesha ama akatusaidia tukapata msaada na sisi tukaishi kwa amani. Kwa sababu sisi si ati ni wahuni ama ni watu ambao tunaleta vita hapa. Kama tungekuwa ni wasumbufu, hiyo Bamburi wangekuwa wanapata kesi zetu hapa. Lakini sisi hatusumbuani na watu, lakini wao ndo hutoka huko wakaja wakatuvunjia, na hatujui wanatoa oda kwa nani. Kwa sababu kama ni serikali hiyo ndio sisi tunaenda kotini na tunaenda tunapewa karatasi ya kuwa tukae tutulie. Kwa nini hawa wanatuvunjia? Na tena tunasema hii iwe mara ya mwisho, kwa sababu aliyekuja hapa ni OCS wa Bamburi na hatujamfukuza, lakini yeye iwe mara ya mwisho kuja akituvunjia.
Sisi si watu wenye pesa, sisi ni walala hoi. Sasa kama tutajenga nyumba zetu, vibanda vyetu, alafu yeye aje atuvunjie, anatarajia watoto wetu hao wadogo watalala wapi? Ha? Hawa mama wetu sasa watalala wapi? Hili jambo sisi kama raia wa hapa pwani tumesinywa na hili jambo na liachike bila oda. Kama sisi tuna oda ya kukaa, yeye oda yake ya kutuvunjia iko wapi? Atuonyeshe ndo avunje nyumba zetu.
Simama boss. Huyu ni mwoga huyo. Mama lazima, mama moja. Usisukume mwenzako. Huyu ni mwoga huyo. Mwangalie tu kamera. Mwangalie tu kamera. Testing, testing, 1 2 1 2.